Kaunti nambari 7 tuelekee kaunti nambari 48 ambapo viongozi kutoka bara la Afrika walifanya mkutano mjini Lusaka, Zambia kujadili mbinu za kuhakikisha ufadhili wa sekta hiyo barani Afrika. Mkutano huu ulifanyika wakati ambapo athari kubwa ya ufadhili wa Marekani imebainika baada ya kufungwa kwa shughuli za shirika la USAID.
Hii ilifuatia tamko la Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu msimamo wa Amerika katika ufadhili wa shirika la afya duniani WHO, jambo ambalo liliibua wasiwasi mkubwa kwa mataifa ya Afrika. Kutokana na hali hiyo, viongozi wa Afrika pamoja na asasi za kiraia waliandaa mkutano wa dharura jijini Lusaka, Zambia, ili kujadili njia mbadala za kufadhili sekta ya afya barani Afrika kabla ya hali kuwa mbaya zaidi.
So we've gathered here as Africans to try and look for solutions that can really rescue our health systems. As everyone is aware, there have been withdrawal of funds from various donors, including the United States government, and that has negatively affected the healthcare systems, especially the health services delivery.
Mataifa ya Afrika sasa yanahimizwa kuwekeza rasilimali zao za ndani ili kufadhili sekta ya afya, huku shirika la madawa Afrika likiratibu utengenezaji wa dawa za kawaida na chanjo kwa ajili ya ukanda wa Afrika, hatua inayolenga kuimarisha soko la pamoja la kikanda.
Now as Africa, we have to rely on ourselves, and the solutions, they lie within ourselves. Well, we have to look at investing locally. We have to look, we have to be innovative. We look at how our local resources can help in financing, in supporting our healthcare services.
Ni funzo kwetu kwamba katika vipaumbele vyetu lazima swala la afya tuliweke mbele, tena especially afya kwa vijana wanaobalehe. Kwa hiyo hili ni funzo na tunatakiwa tulichukulia hatua kama nchi za Kiafrika, tuweke priorities kwenye masuala ya afya.
Mkutano huu ulileta pamoja wanaharakati wa haki za afya, asasi za kiraia na viongozi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenya, Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na mataifa mengine. Wadau hawa wana wasiwasi mkubwa kwamba iwapo suluhu haitapatikana haraka, madhara yatakuwa makubwa, haswa kwa wagonjwa wanaotegemea misaada ya dawa za kupambana na magonjwa hatari kama ukimwi na kifua kikuu.
Ikiwa tutapata misaada hii ama dawa hizi ni dawa za kupunguza makali ya HIV, vile vile tu hii vaccine ama chanjo ya TB, nitakubaliana na wewe kuwa huenda kukakuwa na vifo vingi mbeleni ama in future. Lakini kabla ya vifo, kwa mtazamo wangu mimi naona ya kwamba kutakuwa na yale maambukizi mapya tena mengi sana, haswa kwa vijana.
Engage more on domestic resource mobilization to ensure that those people who are out of their jobs can still maintain their jobs because the works that they were doing had a positive impact on the health of Africans.
Wito sasa unatolewa kwa bara la Afrika kuja pamoja na kubuni suluhu itakayofadhili sekta ya afya. Walter Nyambaga, Runinga ya Citizen, Lusaka, Zambia.